Jana mwezi wa 10 serikali ilitoa kibali cha kuajiri watumishi 1100 wa kada mbalimbali kwa ajili ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Waombaji 66,000 waliomba maombi ya nafasi hizo na tuliwachuja kwa vigezo wazi vilivyokuwa vimewekwa, na hatimaye waombaji 13,800 waliqualify na tuliwaita kwenye usaili, na usaili huo ulifanyika kuanzia mwezi huu wa 3 tarehe 5 tukauhitimisha tarehe 21. Kwa hiyo tarehe 5 mpaka tarehe 8 ulikuwa ni usaili wa mchujo kwa kuwa idadi ya waombaji ilikuwa ni kubwa sana, na tarehe 11 mpaka 14 ya mwezi Machi ilikuwa ni usaili wa vitendo kwa kada ambazo zilihitaji kufanyiwa vitendo, ambazo ni pamoja na kada za ICT, lakini madereva, ma PS walifanya usaili wa vitendo pia. Baada ya usaili wa vitendo sasa, usaili wa mwisho ulikuwa ni usaili wa mahojiano na ulifanyika kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 21 katika vituo vya Dodoma, Dar es Salaam na Zanzibar. Baada ya hapo, kwa taratibu za ndani tumeendelea na tarehe 28 na 29 Bodi ya Sekretarieti ya Ajira iliidhinisha waombaji waliokuwa wamefaulu usaili huu kwa ajili ya kwenda kuajiriwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, lakini pili kwenye taasisi nyingine za umma ambazo nazo tulikuwa tumeendesha usaili wake. Kwa hiyo napenda kuwajulisha kwamba baada ya kibali kile cha nafasi 1100 za TRA, serikali pia imetoa kibali kingine cha nyongeza ambazo sasa tumepata nyongeza nyingine ya waombaji kazi 1000 tena zaidi kutoka wale 1100, na hivyo kufanya wale tu watakaoajiriwa kwenda Mamlaka ya Mapato Tanzania wawe ni 2100. Na kesho tunatarajia kutoa majina yao ya wale waliofanya usaili na wamefaulu. Vijana wapatao 1453 watakwenda TRA. Na ukitizama hapa sasa kwa namna ambavyo tunaoperate, hii ni idadi kubwa sana ya ajira ndani ya taasisi moja ambayo serikali imeweza kutoa vibali. Na katika hili hatuna budi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ameridhia, ameona kulikuwa kuna uhitaji wa wafanyakazi ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, na labda ndio maana mapato yetu hayawi mengi kwa sababu watumishi waliokuwa nao ni wachache. Kwa hiyo anakwenda kuingiza au tumepata sasa nafasi za vijana 2000. Hii maana yake ni nini? Ni kwamba serikali sasa itawafikia wote wanaostahili kulipa kodi kwa urahisi, na hivyo mapato ya nchi yetu yatakwenda mbali zaidi. Sambamba na hawa ambao wamepelekwa TRA, lakini tayari Mheshimiwa Rais ametazama maeneo mengine pia. Ukitizama tulikamilisha hivi karibuni saili za mamlaka ya shirika la reli Tanzania TRC, ambapo zaidi ya vijana 508 waliajiriwa ili kwenda kuongeza kasi ya usimamizi na ujenzi unaoendelea wa reli yetu, reli ya kisasa na maeneo mengine. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Rais pia amejitahidi ambapo ameajiri kupitia Sekretarieti ya Ajira wahandisi 268. Yaani unaona ni global figure makubwa makubwa mama anaajiri, na hawa pia 268 tayari wako kazini. Tuliwapeleka kupitia TAMISEMI ambapo walienda kusimamia ujenzi wa shule zahanati ambazo ulikuwa unafanyika hivi karibuni baada ya Mheshimiwa Rais mwenyewe kupata fedha na kuzielekeza kwenye sekta ya jamii kwa maana ya elimu na afya. Tuseme Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi kweli kweli. Lakini pili, kuwashua vijana kwamba michakato ilikuwa wazi, ilikuwa huru, Waweze kuomba kazi, ajira zipo, na waweze kupangiwa kazi kadiri wanavyokuja na kushindana. Vijana wote ambao wamefaulu usaili, siku zote taarifa zao tunaziweka kwenye tovuti yetu ya Sekretarieti ya Ajira ambayo inapatikana kwa anwani ya www.ajira.go.tz. Lakini pia huwa tunatuma kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter, na ndani ya muda mfupi vijana wote huwa wanashare kwenye magrupu yao mbalimbali na kupata hizi taarifa. Kwa hiyo watakapopata hizi taarifa, basi zitakuwa zinaonyesha ni lini waje kwa ajili ya kuchukua barua zao tayari kwa kwenda kufanya kazi na wakafanye kazi vizuri TRA. Lengo likiwa ni kuhakikisha wanakuza mapato ya nchi ili miradi mikubwa ya serikali iweze kukamilika, lakini pili, huduma mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais anazitoa kwa wananchi ziweze kutolewa katika ubora wake. Kwa hiyo around kesho siku ya Jumamosi majira ya saa 4 tayari majina haya yatakuwa yanapatikana kwenye tovuti ya Sekretarieti ya Ajira. Wale ambao wamefaulu wataona majina yao na tunawatakia kila la heri.